Mambo vipi mwana SNS popote ulipo, karibuni tena hapa. My name is MJK or you can call me Majoka MJK kutokea hapa 254 Kenya, and of course huaga na kuletea stories zote ambazo zinafanyika hapa 254, na leo nimebahatika kumpata dada ambaye amekuwa akitrend hapa 254. Watu wanamlinganisha sana na dada kutokea Tanzania ambaye ni WEMA SEPETU, na wengi wanamuita twin sister, lookalike na majina yote hayo. Mambo, unaitwa nani?
Poa sana. Naitwa Maureen Anyango
Maureen Anyango kutokea wapi?
kutoka Busia, Ugunja. Yeah.
Watu wengi wamekuwa wakikulinganisha sana na WEMA SEPETU wa Tanzania. Labda unahisi ni kwa nini wamekuwa wakikulinganisha na kukufananisha naye?
Nahisi wamekuwa kinilinganisha kufanana na WEMA SEPETU sana because tunafanana. Yeah.
Wewe unahisi mnafanana?
Yeah, tunafanana kabisa, hata mimi huwa naona.
Okay, kwanza nijue ulizaliwa wapi ndio tujue hii story ilianzia wapi. Ulizaliwa wapi?
Mimi nimezaliwa Kisumu. Na nimelelewa Kisumu.
Na ukalelewa Kisumu?
Yeah.
Babako, mamako wote wanatokea huko?
Wanatoka Kisumu, yeah.
Na hii story yote ya Wema ilianza lini kwanza?
Ilianza vile nilikuja Nairobi. Yeah. So vile nilikuja Nairobi ndio watu wakaanza kuniambia. Yani sasa nilikuwa na notice nikienda places naambiwa namfanana. Nikienda kila mahali naambiwa namfanana. Nikienda job, mtu akikuja hata job place niko ananiangalia ananiambia, "Oh, unafanana WEMA SEPETU." Yeah.
Na labda kule nyumbani watu walikuwa wanasemaje na ulikuwa unajisikiaje wakati wanakufananisha na WEMA SEPETU kabla ya kuja hapa Nairobi kwanza?
My family members pia wana notice, my children wana notice, and then mostly my parents au naye pia wanajua, but there's nothing, hakuna kitu wamewahi sema about it. Mostly nikiwauliza huwa wanacheka, but pia walikubali tunafanana.
Umeshawahi muuliza your mom labda kama ni kweli yule baba ambaye unamfahamu ni babako?
Ni babangu.
How sure are you?
Si yeye ndiye amenilea.
Uko sure amekuzaa lakini?
Tunafanana na babangu. Kwa hivyo hata Wema anafanana na babangu sasa.
Sasa nikuulize kwa sababu hapa sasa nataka kujua kama mna mahusiano yoyote na Wema. Babako alikuwa mtu aina gani labda wakati ukiwa mdogo ukigrow mpaka sasa hivi alikuwa mtu aina gani?
Babangu alikuwa mtu mzuri, alikuwa family man, very hardworking, na alikuwa kenye najua ni alikuwa tu mtu wa kusafiri. Juu alikuwa mtu wa biashara, so alikuwa anasafiri. Sana sana alikuwa anajua alikuwa anasafiri Uganda, Kenya na Tanzania.
Labda nikuulize hapa sasa. Labda umeshaisikia tangu ukiwa mdogo maybe your mom na your dad wakigombana, labda your dad ana mahusiano mengine au ameamua kuoa tena kutoka nje. Umeshaisikia labda wakigwaruzana au wakikeleleshana kwa kitu kama hicho?
Sasa unajua vitu kama hizo hata kama zilikuwa, wazazi wa kitambo walikuwa wanajua kuprotect, hata kama walikuwa wamekosana, si kama wa saizi. So hizo singeweza, si kwa hizi experience. Juu wazazi wa kitambo walikuwa very conservative. So but wanaume nao unajua tu wanaume. So vile tulikuja tukakuwa wakubwa ndio kuna tu story kidogo mama yetu alikuwa anatupatia about our dad. Yenye sasa unajua siwezi toa hapa kwa public, but he was a good man.
Na babako sasa hivi anasemaje?
No, babangu ni late. He's late.
Oh, alifariki, pole. Mwaka upi?
207.
Labda ni kwa sababu ya hizi vita ambazo zilitokea huku za kisiasa au alifariki akiwa kazini?
No, alikuwa mgonjwa tu, then Mungu akamchukua.
Na baada ya kuja hapa Nairobi na watu kuanza tena kukulinganisha bado na Wema, wewe huwa unachukuliaje comments positive, at the same time kuna negative comments ambazo watu wanadai kwamba hamfanani na wengine, labda wanatoa negative comments ambazo zinakuudhi wewe?
Comments ni kawaida juu unajua kila mtu ako na opinion yake, so kuna wengi wanaona tunafanana na wachache wenye pia waoni tunafanana. Unajua huwezi lazimisha mtu, kuna vile kila mtu anaona. Lakini kama kawaida WEMA SEPETU ni jina kubwa na kufananishwa na mtu kama huyo huwa definitely nafurahia, inafanya huwa nakuwa na furaha sana.
Labda ni comment gani yenye ushaiona kwa mitandao mtu amecomment ikakuudhi na ikakukera zaidi?
Kuna wakati nilifanya interview na Kioko Then Nairobi Gossip walieka, nilikutana nayo kwa TikTok. Then sasa kusoma comment nikaona mtu ameandika hapo ati oh, hata wafanani, huyu ni kiki tu, ni fame, ndiye anatafuta na pesa. So nikasema ai, siwezi toka tu kuja kusema nafanana na mtu juu hata nyinyi ingekuwa sifanani na WemaSepetu mngenipatia interview, si ndio? So haikuwa stori za kiki ama fame, so nilisikia nilikwaruzwa kidogo.
Na wewe ni kiki unatafuta?
Ah, si kiki natafuta.
Unatafuta nini?
Si kiki natafuta. Nilikuwa nataka tu yani cause for long nimekuwa nikiambiwa na hata my friends wamekuwa wakiniambia Maurice utafute Wema. So because pia siwezi mpata kwa nini, unajua online like niki DM ni ngumu sana ma celebrities wajibu. So nilikuwa na hope pengine through this tutatafutana.
Ushai mDM hata siku moja?
No, sitadanganya, sijawahi.
So are you 100% sure?
But ningekuwa najua anaweza nijibu, hiyo ningemtafuta.
Are you 100% sure that through his interviews ambazo unazifanya utapata nafasi ya kumfikia?
It's very possible nimfikie.
Kwa mfano sasa hivi tunafanya interview, alafu Wema atokee pale kwa ule mlango.
Unaona naangalia ni kama atatokea.
Kitu cha kwanza utafanya nini?
Nitafurahi, nitakimbia, nitampa hug. Nitafurahia sana.
Ni biashara gani zingine ambazo unajihusisha nazo? Kwa sababu tunafahamu Wema ni celebrity kule, ni actress, ni mtu ambaye watu wanamfahamu sana. Wewe unajihusisha na biashara za aina gani?
So mimi kwanza nilikuanga hairdresser but nilifanya nikaachana nayo. Then mi saizi ni makeup artist, alafu mimi ni YouTuber. So nafanya vlogs kwa YouTube.
Watu wengi wanafahamu kwamba Wema alishawahi kuwa na mahusiano na Diamond Platnumz ya kimapenzi miaka mingi imepita. Labda nataka kujua kwa upande wako, is there any Kenyan celebrity au pia kutokea nje ambaye ameshawahi kuapproach labda muwe kwenye mahusiano ya kimapenzi naye?
Ah, hapana, bado. Bado.
Hamna yoyote chochote, hata mtu yoyote ambaye ameshawahi kuapproach hata kufanya biashara?
Hamna. Hamna because sijai kuwa that big name. Mimi niko tu, so hakuna wenye wanajua tu ni my friends unless nimeenda mahali. So sijai julikana huko juu, so hamna.
Itokee sasa hivi Wema aseme tufanye DNA nijue kama ni kweli wewe ni dadangu, utakubali?
Nitakubali, anaweza tamani hiyo DNA itoke mimi ni dadake.
Ikitokea wewe si dadake utafanyaje?
It's just itakuwa tu okay, but at least nitafurahi juu mimi hata naweza tamani tu ni meet. Unajua vile wanasemanga kwa dunia kuna kuanga na ule your twin ama your look alike. So hiyo tu hata kummeet tu na tukaongea itakuwa tu sawa.
Na sasa hivi vile jina lako limeanza kupanda, watu wanakutafuta, wanasema kuna twin brother wa Wema, kuna dadake Wema yuko hapa Kenya. Hilo jina limebadilisha maisha yako kiasi gani?
Kiasi sitadanganya, kiasi imenisaidia kidogo kwa especially upande wangu wa YouTube, at least sasa na boost my ya my YouTuber.
Oh, wewe ni YouTuber.
So at least imenisaidia. So unajua jina ya Wema nafanya sana sana na deal na makeup na deco.
Na unafanya nini YouTube?
Yeah.
Okay.
Yeah.
Na mtaani ukitembea watu wanakuonaonaje kama star au mtu wa kawaida? Watu wanakuonaonaje?
Ah, bado kama mtu wa kawaida juu bado mimi ni mtu wa kawaida. Nafanana na star lakini bado mimi ni mtu wa kawaida tu.
Mara nyingi huwa inasemekana kwamba watu wengi jina ikikuja, ikikam, jina iko juu, wanabadilisha mienendo, tabia, wanakuwa hawapatikani, wana ustaa. Haija kukujia bado kwa akili?
Ah, hata sidhani ya haiwezi. Mimi nitabaki tu hivi hivi vile niko. Siwezi change. Hati nikujie. Tabaki tu hivi hivi.
Your mama anajua history yote ya Wema?
Kabla pasa alikuwa anajua pia, by then ni late.
Your mom?
Yeah.
Oh, sorry, sorry, sorry. Anajua hii, alikuwa anajua hii story.
Anajua eh.
What about your dad?
Madada alikuwa anajua vizuri. Sina kwambia hata alikuwa akiwatch na namuuliza na anacheka, na pia alikuwa anakubali, anasema yenyewe tunafanana. Kabisa.
Babu yako au nyanya yako yuko?
No, the only person mwenye yuko ni my brother babangu. My uncle.
What about your elder brother?
I'm the eldest in the family.
Oh. So tuseme yule ambaye umebaki naye ni your uncle sasa.
Yeah, my uncle.
Your uncle umejaribu kumwambia hii story ya Wema na anaifahamu, na yeye husemaje?
Sasa shida ni my uncle au wako mashambani. Sasa au kwa hata TV ni ngumu waone. Unless hata tukiwekwa na Wema hivi atasema yenyewe watu wanafanana.
Umeshawahi muuliza historia yote ya babako ya mahusiano au ndugu ya babako ukamuuliza historia ya babako ya mahusiano?
Ah, sijai muuliza because okay, vile tulibringiwa up we were not that close. Hao walikuwa mashambani na sisi tulikuwa town. So most of the time tukionana na pengine tukienda nyumbani matanga, vitu kama hizo. So hatuko that close yenye tunaweza ongelea story kama hizi.
Ikitokea leo msanii fulani au star au mtu maarufu wa kuapproach muwe kwenye mahusiano ya kimapenzi, utakubali?
Ah, siwezi kubali, si nimeolewa.
Oh, umeolewa. Oh, uko kwenye ndoa.
Na mchumba. Ni mchumba ama ni bwana? Na bwana.
Anaweza kuwa mchumba au bwana.
Ni bwana, nimeolewa.
Na yeye anasemaje akiona hii story yote kwa mitandao?
Sijawahi muuliza though pia anajua na huwa anajua nafanana na Wema na najua.
Ashai kuambia
Hata yashainiambia. Hata watoto wangu. Wanajua.
watoto wako wanafanana na baba yao au wewe?
Ah, wanafanana na baba yao.
Okay, so mumeo sasa akiona hii story kwa mitandao, because of course ameshaona ikitrend. Cha kwanza alisemaje?
Anajua ina trend.
Neno la kwanza alisema
Yeye ni mtu ana maneno mengi, so ali relax, hakuna kenye alisema.
ni mtu wa mitandao?
Ah, si mtu wa mtandao. Si mtu wa mtandao kabisa kabisa.
Ni mtu wa kukasirika haraka?
Ah, hapana, si mtu wa kukasirika haraka. Ni mtu ametulia.
Ikitokea Wema amesema usafiri Tanzania, uende muonane, alipe flight na accommodation na kila kitu agharamikie, utakubali?
Nitaenda. Nitaenda. Mimi mwenyewe nataka niende nimuone. Sasa akisema nitakataa, nitaenda.
Utaenda peke yako au mmeo au mtu yote wa familia? Utaenda na nani?
Nitaenda na my sister.
Why your sister?
Cause yeye ndio ninakuanga very close na yeye sana. My husband tuko close but ni mtu ako na makazi zake. So unajua hizi za kazi yake nifuate kitu kama hiyo. Unless ni biashara tunaenda, hiyo ni sawa.
Nataka uangalie hii kamera, umtumie WemaSepetu ujumbe.
So mi ujumbe wangu kwa WemaSepetu, ningependa kukuambia popote ulipo, kama hii video itakufikia, like kama uta watch, ningependa niombe nafasi kama tunaweza organize tukutane, tuongee, tukipata tu madada nitafurahia. Kama tu kwa madada ni sawa, tunaweza kwa marafiki. Ndio tunafanana.
Wow, watakupata wapi kwenye mitandao ili waje wa confirm picha zako na za Wema walinganishe uone kama ni kweli?
Sasa kwa mtandao Facebook mi ni Maureen Adwera, YouTube Maureen Adwera, Instagram Maureen Adwera. Kila kitu ni Maureen Adwera.
Asante sana Maureen. Asante sana mtazamaji wa SNS. I hope umeenjoy hii exclusive interview na Maureen hapa, ambaye watu wamekuwa wakimlinganisha sana na WemaSepetu akidai kwamba wanafanana sana. Hivi ni dadake au sio dadake? Wengine wanasema huyu ni lookalike au ni ile ya dunia ambayo unaweza ukafanana na mtu fulani na itokee hivyo. Je, Wema atakubali DNA? Je, ata react kwa kipi baada ya kutazama hii video? Maoni yako ni yapi? Pia tuambie hapo kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe hapa Simulizi na Sauti. My name is MJK, or you can call me Majoka MJK, and we are out.